Ladies and gentlemen, karibu sana ndani ya Chris Media by the way, kupitia mfiko wa Digital TV. Tuko hapa kwa ajili ya kuweza kupeana taarifa na kusogezeana hot news ambazo zimeweza kuhappen kwenye social media huko IG ni ambacho kimeweza kuhappen. Basi mimi niko hapa mbele kabisa kushana kupatia taarifa ambazo umekuwa ukizihitaji bana. Mimi naitwa Chris JR, anapatikana kwenye ukurasa wangu wa Instagram kama Chris Junior, tuwenzetu kanifollow, then I will follow you back. Tunakuwa tunatengeneza familia fulani. Of course ni 22 Januari mwaka 2025, Januari fulani ambayo imekuwa ya kinyamwezi kinoma na inaendelea kukatika. Tunachokifuatia this time bana ni mwezi wa pili, mwezi wa Valentine, mwezi wa watu ambao wako kwenye malave lave, watu ambao wako kwenye mapenzi, hubariko moto. Mimi naitwa BOB ambaye nasimama hapa kuhakikisha na kupatia taarifa za burudani za Ghost the man himself. Yo bana, tunatokea hapa Tanzania ambako kunayo story inahusiana na bidada anaitwa Zuhura Osman maarufu kama Zuchu kutokea WCB. Nini amekifanya mwanadada huyu? Amefanya jambo moja ambalo limeshtua sana mitandao ya kijamii, hususan kuweza kumunfollow mtu mzima Diamond Platnumz. Azino kama wawili hawa kwenye couple bana, kwenye relation ambayo iko kwa miaka 4 this time around, lakini juzi tumeona tu mtu mzima mwanadada ameweza kumpunguza kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa unadhani changamoto ni nini? Shida ni nini ambayo imeweza kupelekea wawili hawa wakaunfollow each other? So bana, bakia na mimi uweze kuzifahamu zile hot news zote ambazo zimeendelea kuhappen kutokea hapa Tanzania, lakini pia kupitia nje ya mipaka ya Bongo. Of course bana, kupitia sakata la bidada Zuchu amekuwa ni female artist ambaye anafanya poa sana kwenye kiwanda cha mziki Tanzania. Unapokuwa unazungumzia hilo, sidhani kama kunakuwa kuna ubishi. Ukitaja A-list ya wasanii wa kike ambao wanafanya poa kwenye kiwanda sasa this time bana, huwezi kumkosa Zuhura kwa sababu amekuwa ni msanii anayekuwa anachia hit day to day. Sasa wanataka kufahamu nini ambacho ameweza kukifanya bana, kupitia redio ya Wasafi FM moja kwa moja kupitia kipindi cha Mashamsham aliweza kufanya jambo ambalo kupitia kipindi hicho bana kuliibuka mjadala mzito. Sasa kulikuwa kuna interview ambayo inafanyika pale, sasa wakawa wanamzungumzia bidada Zuchu. Zuchu akaona isiwe kesi, akaruka kupitia ukurasa wake wa Instagram akasema kwamba ailaisha kuweza kumfuatilia sana, kila mtu akifika kwenye interview lazima aulizwe maswali kuhusu yeye, bila kusahau ni celebrity ambaye anatakiwa kuzungumzwa by the way. So sasa akaamua kusema nimechoka sana kuweza kuzungumziwa kila siku kupitia redio yenu, kupitia kipindi chenu cha Mashamsham. Sasa ifike time mfanye harakati zingine ili kuweza kuruhusu na mambo mengine yaweze kufanyika. Hakuishia hapo, mwanadada akasogea mpaka kwenye ukurasa mwingine, kwenye ukurasa wa Instagram, kwenye post akasema kuwa this time around anayeyuko mbioni kuweza kuishtaki redio ya Wasafi Media kwa lengo moja tu, wapunguze kumkandamiza. Amekuwa akizungumziwa sana. Nini ambacho amekuwa anazungumziwa sana kuhusiana na management, masuala mazima ya ndoa, ndio ambayo amekuwa yakizua tafalana kuleta utata kwa bibie Zuhura Othman. Sasa mwanadada kuona kama hasira hazikutosha, akapita kwenye ukurasa wa Insta, ukurasa wake wa IG pale akampunguza bwana Simba Diamond kwenye ukurasa wake wa Instagram, then akaona kama bado hasira zake hazijaisha na bado hajalizika kabisa, kwa sababu mtu anakuwa anaamini anapokutwa na jambo fulani basi huwa anaamini baada ya kufanya kitu fulani basi huwa anapoza machungu. Sasa Zuhura akaamua kufuta ule utambulisho wake wa IG kupitia ukurasa wake wa Instagram ambao ulikuwa unamuonesha yeye ni msanii ambaye amesainiwa chini ya lebo ya WCB. So aliweza kuiondoa. Sasa hilo jambo likaendelea kuzua utata zaidi na kuacha comments kwa wadau kupitia mitandao ya kijamii. Je, Zuhura is ready kuondoka WCB? Lakini wengine wakaongeza maswali zaidi, ataweza kutoa milioni 500 ambazo Vanny Boy aliweza msanii Harmonize aliweza kuzitoa na milioni 600 ambayo Vanny Boy aliweza kuzitoa. Sasa Zuchu ameonekana kukumbwa na jazba kubwa sana kupitia hizo issue ambayo iliweza kuhappen. Sasa hilo jambo lilimfanya Juma Lokole ambaye ni mtangazaji wa Mashamshamu na ndiye ambaye aliweza kuzua gumzo kupitia hicho kipindi, akatangaza kwamba bana, this time around nipo tayari kuweza kuacha kazi. Ilikuwa tarehe kumi na ngapi? 17 Januari. Akasema siku ya kesho ndio itakuwa siku ya mwisho mimi kwenda kufanya kazi katika redio ya Wasafi FM, lakini by the way kuanzia hapo nitakuwa nimeacha. Sasa hatuoni kama ameweza kuacha na tunaona bado anaendelea kufanya kwa sababu hatujaona official post.
Ikimuonyesha kwamba amesha taya kwenye hiyo kazi. Sasa ukipita saa hizi kwenye ukurasa wake wa Instagram, mwanadada Zuhura Osman ameweza kuwafollow, kuunfollow, yani kwamba kuwapunguza watu wote ambao walikuwa wamewafollow akiwemo Diamond Platnumz na zile media za Wasafi zote, kwamba hataki kuona issue yoyote ambayo inakuwa ina concern Wasafi Media. Aliowaacha Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram, of course ameweza kuwaacha watu wanne tu. Mimi nitakusomea hapa ambao ameweza kuwaacha kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwa maana ya kwamba amewafollow ni watu wanne tu ambao wameweza kubahatika kubakia kwenye sakasaka la mwanadada. Sasa watu hao wa kwanza ni official wa DJ Kopa ambaye ni mama yake kabisa wa kumzaa, lakini mtu mwingine ni Ayra Starr kutokea Nigeria. Huyu ni superstar ambaye juzi kati umeona ameweza kutana katika visiwani Zanzibar kuzungumza mawili matatu juu ya tuende tukashuhudia collaboration ambayo itakuwa inawahusu wawili hao. Utakumbuka kwamba kwenye albamu ya kwake Zuchu the Peace and Money tumeweza kuona collaboration ya mwanadada kutoka Nigeria anaitwa collaboration hiyo bana imeweza kutoka huko Nigeria. Sasa mtu mwingine ambaye yuko kwenye hii following za Zuchu anaitwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndio ambaye ameweza kubakia kwenye hao following wake official Zuchu. Lakini mtu wa mwingine wa mwisho hii ni gang yake inaitwa Good People Gang, ndio pekee ambao ameweza kubahatika kuweza kubakia katika lebo hii katika following za mwanadada Zuhura Othman. Sasa nini ambacho kimeweza kusababishwa zaidi na kuweza kubakia katika hii sura ambayo ameweza kuiamua, lakini tuliona before Diamond alikuwa amemfollow, Diamond naye akaona sio kesi kwa sababu ameshanifollow, ameshani unfollow, sio kesi, akaamua kumunfollow. So tuweze kufahamu nini ambacho kimeweza kuhappen, aidha ni kiki au ni kitu pekee, nini ambacho kipo nyuma ya panzia. Endelea kufuatilia, endelea kuona mimi kwa sababu nitaendelea kukusanua info kibao ambazo zimeendelea kuhappen na kuendelea kuchukua nafasi kinoma kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, mimi naitwa Chris Junior, Chris JR, mtaani wamenipa heshima this time around, wananiita Ghost. Hiyo bana, mambo inakuwa ni mengi sana ambayo yanazidi ku happen kwenye kiwanda cha muziki. Endelea kufanya vitu ambavyo unaona kabisa mimi vinanifurahisha, na miongoni mwa vitu ambavyo vitakuweka happy, vitakuweka well kwenye moment nzuri ni sisi Chris Media 24, lakini Mfiko wa Digital TV, kwa sababu tunakupa info zote za burudani ambazo umekuwa unatamani kuzipata, mimi nakuwa nakusanua. So bana, hakikisha una subscribe YouTube channel yetu ili wa kwanza kuzipata update kama mamilioni ya Tanzania ambao wamekuwa wakifurahia, lakini watu wengi kutokea huko duniani wamekuwa wakienjoy bana. Tunatafuta pesa lakini tusisahau kutumia. E bana, ongea na sisi. Mimi naitwa Chris JR all the way kutoka Chris Media 24.